Tuendelee katika taarifa za michezo. Tunaarifiwa ya shule ya upili ya Brookside hatua ya kitaifa yalikamilika Jumamosi hii katika kaunti ya Kisumu, huku shule mbalimbali zikionyesha ushindani mkali na vile vile vipaji vya hali ya juu. Kwenye mpira wa vikapu, wasichana wa Butere Girls walitoa ubingwa wakifuatiwa na Kaya Tiwi, huku St Bridget's wakimaliza katika nafasi ya tatu. Kwa upande wa wavulana, Friends School Kamusinga waliibuka mabingwa wakishinda Lukenya School ambao walimaliza katika nafasi ya pili na Laser Hill Academy wakichukua nafasi ya tatu. Katika mchezo wa hoki kwa wasichana, St Joseph Girls ya Kitale yani Joga waliongoza wakifuatiwa na Nyamira Girls, huku Ng'ia Girls wakichukua nafasi ya tatu.
Brookside is one of the companies I think that you'll see is committed to quality and growing innovation, and sports as a whole in our Kenyan community and society has really grown over the years. So Brookside sees that growth, and we want to be part of this journey as we grow our youth in the sports industry. So we are committed to it. We see the potential in the industry and we continue to sponsor it. That's why we've been here for 23 years, and we'll continue the journey together.
Michezo ya shule ya upili ya muhula wa kwanza kwa hisani ya Brookside. Jiunge nasi kwa michezo ya shule ya upili ya muhula wa kwanza kwa hisani ya Brookside kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 11 Aprili mwaka huu katika kaunti ya Kisumu, tunaposherehekea vipaji, mbwembwe na mihemko ya michezo. Brookside, goodness for all.